Asante sana Linet, na natumai kwamba habari imeweza kumfikia. Mbali na hayo ni kwamba wakazi wa Kilingili katika kaunti ya Vihiga wanailaumu serikali ya kaunti ya Vihiga wakidai imeshindwa kurekebisha miundombinu katika soko la Kilingili. Katika mahojiano na mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara wa Kilingili Aggrey Khayanje, shida za wakazi zimeongezeka kutokana na harufu inayotoka kwenye choo kilichojaa. Aidha, soko hilo ni chafu na linahatarisha afya ya wafanyabiashara. Baadhi ya wakazi wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Vihiga kuweka mikakati ya haraka kurekebisha usafi katika soko hilo.
Lalama ni mingi ambazo tunapitia na zote tushaweza kupeana kwa uongozi wetu wa kaunti, lakini hawatilii maanani ya kufuatilia hayo yote kuyatimiza. Kwanza hasa ukija kwa upande wa choo, ni kama hatuna choo kwa soko, choo ambayo imejaa, hakuna utekelezaji wa usafi kwa hiyo choo, na pia kuna mpangilio kama drainage system kwa soko pia, nani county government haishughulikii.
Na mbali hayo ni kwamba kampeni ya kukarabati makorongo ya Osipata eneo bunge la Teso Kusini kaunti ya Busia inaendelea. Makorongo hayo yalisababishwa na shughuli za uchimbaji mchanga na mmomonyoko wa udongo. Hali hiyo imekuwa kero kwa wananchi na kusababisha maafa ya watu kadhaa. Na tume ya Ziwa Victoria imeanzisha mpango wa upanzi wa mianzi kwenye makorongo hayo ili kuimarisha udongo. Aidha, mianzi pia inapandwa katika shule na vijiji mbalimbali kupunguza mmomonyoko wa udongo eneo hilo. Mpango huo uliodhaminiwa na shirika la UNEP umegharimu dola 30,000 za Marekani.
Thousand seedlings in this region of Busia, and 10,000 have been planted in this part of Busia called Osipata. And as you know, the bamboo is selected because of its multiple benefits. Apart from getting biological engineering to control the erosion, it is a lot of values, economic values, like you can make wine, you can make flowers, can be food, it can be processed, can be charcoal.
Muhimu ya kufanya shughuli ya kupanda bamboo, bamboo inazuia mnyonyoko ya udongo ya kwanza. Ya pili, bamboo ni kitu na tumeona imetengeneza vitu mingi kama viti, kama kitanda, kama toothpicks, sio tumeona tunaweza kuchomea hata makaa. Sio kitu ukikata, sio kitu ya kukufa ati inaisha ina.
It's going to help us to reinforce our fence. Number two, is going to help us to have shade when our students will be rehearsing for exam. They can be under the bamboo shed because the classes.